فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji ya kwamba mume wake amemkimbia kwa muda na sasa maisha yamekuwa magumu, anataka kutoka kwa ajili ya kutafuta riziki zake mwenyewe kutokana na kwamba mume hamshughulikii. Je, ikiwa atatoka mke huyo bila ya ruhusa ya mume atakuwa anapata dhambi? Aljawab, inna Allaha azza wa jalla amara al-azwaja an yuashiru azwajahum bil ma'rufi, faqala subhanahu wa ta'ala wa'ashiruhunna bil ma'ruf. Jawabu, kwanza kabisa Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha wanaume, kwa maana waume, waishi na wake zao kwa wema. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, na changanyikeni nao, ishini nao kwa wema. Kama anna Allah azza wa jalla amara al-azwaja bil infaqi ala azwajihim, faqala subhanahu wa ta'ala wa ala al-mawludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Kama vile vile Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waume watoe matumizi kuwapa wake zao, na aya imeeleza wazi ya kwamba na wale ambao kwa ajili yao wamezaliwa watoto kupitia wake zao, basi watoe matumizi kuwapa wake zao chakula chao na kivazi chao, watoe kwa wema na uadilifu. Waqad hadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min idha'ati an-nafaqati 'ala al-'aila wa kafa bidhalika ithman, haythu yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kafa bilmar'i ithman an yudhi'a man ya'uluhu. Na vile vile ametahadharisha Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mtu kutojali familia, kutelekeza familia na kuwatupa watu wake na kutowashughulikia, na inatosheleza hiyo kuwa ni dhambi. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba yatosheleza kwa mtu kuwa ni dhambi kwa kule tu kuwatelekeza wale ambao anawalisha. Wa ala kulli halin fa innana naqtarihu li hadhihi almar'ati an tarfa'a amraha ila alqada'i shar'i ma dama az-zawju yu'anidu ala haddi qawliha yu'anidu wala yaqbalu al'audata ila zawjatihi wa yaghibu anha muta'ammidan wala yu'raf makan wujudihi. Kutokana na hayo tunamshauri huyu ndugu yetu ambaye amepata mtihani huu apeleke jambo lake hili kwa kadhi wa kisheria, kadhi Muislam, katika mahakama ya kadhi, juu ya huu ukaidi ambao mume anaufanya na kumkimbia mkewe na kutojali na kutoa matumizi na mahitaji stahiki za mke katika kipindi hicho ambacho yeye amefanya mambo hayo. Lakini vile vile hukumu ya kutoka ni kuwa yajuzu lilmar'ati fi hadhihi alhalati an takhruja lilbahthi an qutiha wa an rizqiha min ghairi irtikabi ayi mahdhurin athnaa khurujiha au fi zamani khurujiha lihadhihi ad-darura allati alja'atha ila fi'li dhalik. Na hukumu ya kutoka mwanamke huyu katika kufanya kazi au kutafuta riziki yake, basi ni kwamba kisheria anaruhusika kutoka na kutafuta riziki zake au riziki yake, na vile vile atahadhari kuyafanya yale ambayo yamekatazwa kufanywa katika sheria, na achunge mipaka ya sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutoka, na wala asifanye yoyote katika mambo ambayo yameharamishwa kufanya na yamekatazwa, kwa sababu anatoka kwa ajili ya dharura. Basi alaiha an tuhafidha ala adabi alkhuruji min baitiha, na antakiwa yeye ni kulinda na kuchunga zile nidhamu na taratibu na adabu za kutoka nyumbani mwake, na atapata fungu mara mbili zaidi. Na vile vile ikiwa mume atarudi, Basi mke huyu ana haki ya kudai matumizi yote aliyotumia kipindi ambacho mume alikuwa hayupo. Haki hiyo ni haki yake, na inshallah Allah atamfanyia wepesi. Na ikiwa mume amefanya katika njia ya makusudi, basi afanye toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala na alipe haki za mkewe ambazo zinalipika katika mahitaji ya lazima na gharama mbalimbali, na pia mtake radhi katika yale ambayo yatakuwa hayalipiki katika haki za kinafsi au haki za kimaana. Wallahu ta'ala a'lam.